Uvira.
Mpenzi mtazamaji wa Uvira TV, karibu katika kipindi chetu kipendelevu kama kawa kama kawaida, kama tulivyosema kama tutakuwa tunazungumza kipindi unaweza kuachia comment kutokana na vitu ambavyo vinaendelea kutokana na wasanii, achia comment kutokana na kila kitu ambacho tunakizungumzia, habari zote kuhusiana na wasanii unaweza kaziachia bila shaka. Leo tunazungumzia kuhusiana na msanii ambaye ni Sapologwano. Sapologwano, kuna Odena Sapologwano na Sapologwano ni Dennis Classic aka Sapologwano. Sawa, ni masapologwano wawili. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba nimezungumzia nimesema Sapologwano, usishangae. Umeona kitu kama hicho hivyo, sababu yeye ni Sapologwano na yeye mwenyewe ni hivyo hivyo. Bila shaka Dennis Sapologe hivyo namuita hivyo. Dennis Classic bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wasanii wazuri na ni mmoja kati ya wasanii ambao wanajituma kusema kweli. Na nikwambie tu katika wasanii ambao hajawahi kukuwa desi na muziki ni Dennis Classic. Dennis Classic unaweza kumtukana jinsi unataka wewe, lakini hata kujibu kitu. Dennis Classic ni mmoja kati ya wasanii ambao wewe umwambie kama hajui kuimba, anajua kuimba, hawezi kujibu kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Dennis Classic ni mtu ambaye ana aina yake. Umeona bwana? Ni mtu ambaye ana aina yake ya muziki ambao amejitengenezea mwenyewe. Kwa hiyo basi naweza nikasema Dennis Classic ni msanii ambaye aliweza kuonyesha kwamba anaweza akajipeleka. Sio mtu wa makolabo kolabo sana, kwa sababu mimi katika kazi zake ambazo nimeshatizama, kazi zake za muziki nyingi, hafanyifanyi makolabo sana mengi mengi. Unaona? Kwa sababu gani? Kwa sababu moja ni naweza nikasema kwamba sidhani kwamba labda huenda anajiogopaga au sidhani kwamba labda huenda ni kwa sababu Dennis Classic huwa yeye huwa na nani ana kumradhi, rekebisha mitambo hivi ili nani iwe fresh up. No. Ya bila shaka. Kwa hiyo nikisema kwamba Dennis Classic ni mmoja kati ya wasanii ambao wanajituma, sio bure. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wakipania kufanya kitu wanakifanya. Lakini ni mmoja kati ya wasanii ambao hawana collaboration. Ndio shida ya msanii huyu. Na anapenda siku moja aende kimataifa. Anaendaje kimataifa? Anapenda siku moja yani Bukavu, sijui Goma, sijui wapi, pate muone. Amefanya kazi nzuri sana. Mkanye. Miaka mingapi? Miaka 4 ambayo imepita amefanya Mkanye. Iko na 11,000 person ambao wameitizama. Baada ya kufanya Mkanye, amefanya kibao kinaitwa Tunataka Amani. Mmoja kati ya hiti kubwa sana ambayo alivuma na watu, kila mtu akasema kwamba Dennis ni hatari. Na ile ngoma ilikuwa inapigwa kila siku. Kila day part 2 au Uvira, ile ngoma ilikuwa inapigwa Mkanye. Lakini nikusema kwamba nini? Nikusema kwamba wasanii wetu bado wakungaliki na ile mentality ile yale ya zamani. Wasanii kusema kujiendeleza, kutafuta collaboration za kimataifa au za collaboration za kindani hakuna. Umeona? Ni vitu ambavyo vinamsababisha msanii ambaye ni Dennis Classic kutokushindwa, yani kushindwa kuendelea katika muziki wake. Ni vitu ambavyo vinamfanya msanii, yani labda huenda sijui kama ni ukosefu, labda huenda management hana. Sasa kama alikuwa hana management, hizi kazi zote amezifanyaje? Na kama hana management. Management anao, lakini nisema kwamba msanii wetu wanatakiwa focus sana zaidi na internationals. Wasanii wetu inabidi waende sana kimataifa. Wasanii wetu inabidi watafute milango. Angalia wasanii wengine wa Goma, angalia sehemu wasanii wengine sehemu tofauti, wanajituma, wanajituma. Kuna watu ambao wamepata chance, wanakutana na madepute fulani fulani. Nimeona juzi nani Gava alikuwa na mheshimiwa ambaye ni Deputy Claude Misare. Why? Yani ina maana kwamba wao wanakutana tu kuongea ongea tu. Na kati mheshimiwa Claude Misare anajua kama hawa ni wasanii. Nataka tuendeleze. Nimefurahi juzi juzi ambaye ni governor wa Katanga ameahidi kwamba amemwambia nani msanii ambaye ni Vlad Mishakisi kwamba tafuta mtu ambaye wewe unamtaka. Tafuta mtu ambaye unafanya unamtaka. Tafuta msanii ambao wewe unajisikia kufanya naye kazi wa Kongo. Ufanye naye kazi. Ikiwa ni Fally Ipupa, ima akiwa ni Innoss'B, akiwa ni sijui ni Koffi Olomide, akiwa sijui ni Gaz Mawete, akiwa sijui ni Werrason, yani akiwa sijui ni nani, sijui ni nani nani, tafuta. Wewe tufanye, mimi niko tayari kugharamia. Why sisi tunashindwa wapi? Tuna viongozi tofauti tofauti.
Juzi nimeona Mheshimiwa Claude Misare kwa pamoja na wasanii wetu, kwa pamoja na Misagavi, kwa pamoja na Shiliano, kwa pamoja na Higeti Kiala. Why tunakwama? Tunakwamia wapi guys? Na sio mara kwanza, mara pili tunakutana na wabunge wetu, wa deputy wetu, wa provincial na wengine wa nationali. Tunakutana nao, wanakutana na wasanii, wanafanya reunion na wasanii tofauti. Mnawaambiaga nini wasanii? Wakati nyinyi mnakutana na wale deputy, wakati mnakutana na wabunge wetu, mnawaambiaga kitu gani? Mnakuwa tunaongea ongea tu au mnakuwa mna nini hasa mnakuwa mnaongea nao? Nyinyi ni wasanii, inabidi muangalie, muongee katika vitu ambavyo vitaendesha kazi zenu za kisanii. Mwambie mheshimiwa tusaidie. Kinshasa pale kama vile kwao, nani atakataka wasifanye kazi na msanii na nyinyi? Wasanii wetu mnapofanya kazi, fanyeni kazi na kwa kutumia akili. Fanyeni kazi kwa kutumia kesho kutwa kwamba tutafanya tuta present na nini mgeni wetu Uvira. Mheshimiwa Claude Misare, baba wa watoto, baba wa wasanii, mheshimiwa mtu ambaye aliweza kusupport sanaa na sio kwamba aliweza kusupport mpaka leo anaendelea kusupport sanaa ya Uvira. Why mzee, tutafutie collaboration hata moja, msanii wetu hata moja tu, tufanye collaboration kimataifa. Tufanye angalau collaboration hii moja kimataifa kubwa ambayo kila mtu anasema kwamba Uvira wametoa collaboration moja. Mzee, hatuna hata collaboration hata moja kimataifa. Ima Gave, ima Shiliano, ima sijui nani nani nani, sijui Sapologwano, sijui Dennis Classic, sijui nani. Tuna wasanii wazuri mzee. Tuna wasanii wazuri. Uvira tunajivunia wasanii wetu. Why tushindwe mzee? Wasanii mimi nashangaa, mnakutana na watu wakubwa, mnaenda kuambia kitu gani? Mnawaambiaga nini? Mnaongeaga nini? Nini ambapo mnaongeaga? Ina maana kwamba mnashinda kumwambia wawasaidie, watafutie hata collaboration. Hata tukimpata Gaza Mawetu tutafurahi. Tukimpata nani Innoss'B tutafurahi kufanya naye collaboration. Tukipata Fally Ipupa ndo basi tumeridhika kabisa. Tukimpata msanii ambaye ni Koffi Olomide basi tuko sawa. Mbona Goma wanaweza? Wanawezaje Goma? Bargosa amefanya na nini? Amefanya na Rayvanny. Msanii Bargosa amefanya pamoja na Koffi Olomide. Why tunashindwa? Tunashindwa kivipi? Vile tunashindwaje? Tuko na malidere wakubwa wakubwa. Tuko na waheshimiwa wakubwa wakubwa, tuko na watu wakubwa wakubwa. Kivu tuna watu wakubwa. Why tunashindwa? Tunashindwaje sasa? Waheshimiwa kina mheshimiwa kina mzee wetu Bitakwira wapo. Kina mzee wetu Claude Misare wapo. Wabunge tofauti tofauti wapo. Kuna watu ambao wamesema, kuna wabunge ambao walisema kama watasupport vijana, mpaka leo hakuna. Guys, kama tunasema hivi ni kwa sababu tunataka tuna ile huba, tuna ile na nini na wasanii wetu, kwamba wasanii wetu tunataka waendelee. Kina La Fantasy wazee wetu wapo, wamesupport sana muda mrefu, wamesupport nani? Wamesupport sanaa. Awali tofauti tofauti wamesupport. Why tunashindwa guys? Kwa Dennis Classic ni mmoja kati ya wasanii ambao wanajituma, ni wasanii wazuri, lakini shida kwamba Dennis Classic ni moja tu. Dennis Classic kwa sasa amekuwa hovyo sana. Yaani Dennis Classic amekuwa ni katika wasanii ambao amerudi nyuma kimuziki ni Dennis Classic. Miezi mingapi imepita? Ndio ni maana ameachia kazi sijui Mokomba. No video no nini. Miezi mitano sasa, kama mitano kama sita hivi imepita. Mokomba. Baada na hapo anasema baada ya nani ya Belamimu kuachia kazi yake pamoja na Belamimu na nani pamoja na Sadi Baba Monkomba, na yeye akarudia Monkomba ile ile. Why bro? Kwa nini unafanya hivyo? Nilikosa maneno, nilikosa style, nilikosa title ya kufanya au vipi? Sababu ukija kuzingatia kama mwenzako anaweka hii na wewe unaweka ile, kuonyesha kwamba udhaifu wako uko sehemu fulani. Ni kuonyesha kwamba nguvu zako hazipo. Why? Kwa nini bro? Dennis Classic yani ni katika kwa sasa ni wasanii ambao ni sawasawa na simba ambayo haina meno. Alafu namkimbiza mtu mume. Haiwezi kama mume hawezi kufanya kitu bro. Labda kutishia kwa sababu ni roho ya mwanadamu na ile ni simba utakimbia tu hivyo hivyo, lakini hakuna. Na tunasema hivi kwa sababu kama tunapenda, hapana, tunasema kwa uchungu. Tunataka wasanii wetu mfanye kazi nzuri. Tulikuwa na Burundi pamoja na Sapolo Uano. I don't know kama tuna kazi ambayo tunafuata, labda mtafanya naye, labda huenda kwa sababu sio mara ya kwanza kufanya naye kazi. Nimefanya kazi last time. Sijui love kama nini, sijui sikumbuki vizuri ni kazi ambayo nilifanya siku za nyuma. Tumefanya kazi pamoja na Sapolo Gwano. Mmoja ilikuwa ni kazi nzuri. Tunataka kuona kimataifa. Tunataka kuona ule Dennis wa Mkanye. Hizi kazi amefanya kazi nzuri sana. Happy birthday. Moja kati ya Umefanya kazi kubwa sana bro. Lakini kwa sasa umekuwa less sana, umeshuka bro. Kwa hiyo basi naweza kusema kwamba tayari tulikuwa tunazungumzia Dennis Classic. Dennis Classic ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, wanafanya poa sana. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya kazi za kimataifa nzuri ambao labda huenda labda kesho kesho unaweza kafanya nini, unaweza wakajirudia kwa sababu labda huenda watakuwa wamesikia kazi yetu, watakuwa wamesikia kilio chetu na kilio cha mashabiki ambao wanataka. Mashabiki wanataka mziki mzuri, mashabiki wanataka kazi nzuri, mashabiki wanataka kitu ambacho kitasababisha kuwasisimua, kiwapeleke kimataifa bro. Matangazo ni madogo sana, ongezeni matangazo. Acheni kuongea na waandishi wa habari vibaya. Acheni kuwa na beef za hovyo hovyo na waandishi wa habari vibaya. Kitu ambacho kinasababisha wasanii wetu wanashindwa kufanya kazi zao vizuri. Ni kutokuwa na kuwa kila mara na nani na kwa sababu mwandishi alisema hivi kwenye radio beef, alisema hivi kwenye radio inakuwa ni beef bro. No, hatuwezi kaendelea kimuziki hivyo na beef za kipumbavu ambazo hazina maana. Acheni kuwadhihaki watangazaji. Watangazaji wanafanya kazi kubwa ambayo nyinyi hamfanyi. Kwa mimi nasema hii, nasema kwa uchungu mkubwa sana zaidi. Utasikia msanii yani wamemposti, yani msanii wa Uvira anataka waposti kwa vizuri tu. Yani kwa vizuri ye. Hata Yesu kuna wakati mwingine walimtukana, lakini hakuna siku alikamata akapiga mtu ngumi. Mtume Muhammad alipigwa tamaa kwenye meno, lakini hakuna siku alizidi kuombea dua watu. Sasa wewe umekuwa nani bro? Wewe umekuwa nani? Hata Rais Tshisekedi wanamtukana. Wengine kumwambia kama sijui na nini, mambo mengi ambayo hayajulikani, ambayo hauwezi kuzungumza mbele ya mtu mkubwa kama vile rais, lakini wanamwambia, lakini bro anaona kawaida. Kumradhi. Wewe umekuwa nani? Yaani unatakiwa kwenye vizuri tu. Yaani wewe ni vizuri, ni vizuri msanii wa Uvira. No. Tunatakiwa tujifunze namna gani vipi tutakuwa tunaongea na waandishi wa habari. Acha waandishi wa habari wafanye kazi zao. Kama wameanalyze muziki wako ni mbovu, ni mbovu. Kama ulifanya show piga fiasco, fanya fiasco, usikalalamike. Nyuma ya kamera ni Kisala Kashindi. Asante sana.